Na kama katibu mkuu ambaye anaelewa siasa, hiyo ni kitu ambaye nimeamua kuiondoa kama mzigo kwa candidate wetu. Nimeamua kuibeba na nikamwambia atupatie majina ya kila mmoja ambaye atakuwa kwa polling station kama agent. Kwa hivyo kama chama tutakuwa na agents, au agents tutawatrain. Nasikia washatrainiwa na IEBC, tutawatrain na nitakaa nao na chini na wao, tuelewane na wao, na siku ya tarehe 27 chama itashughulikia mambo ya agents wetu wote.
IEBC.
Hakutakuwa na hiyo maneno ya, so tutakuwa na agents katika every single polling station, na kazi yao itakuwa kuangalia kura ipigwe kwa haki na ihesabiwe na itangazwe, na pia watutumie results pahali kutoka pahali wako, na watu wetu wengine watakuwa wako kwa ofisi na watakuwa wanafanya mahesabu kuangalia tumepata kura ngapi, kana kama inaambatana na ile ambayo IEBC imefanya. Pia namwombea Richard Nzioki Mbolu aweze kushinda kiti hichi. Itakuwa ni boost kubwa sana kwa chama, hasa tukiendelea kujipanga kwa mambo ya 2027 general election. Pia itakuwa imetuonyesha kuwa hii ni vita ya Goliath na David, na haitakuwa ni pesa ama nguvu ya serikali ama nguvu zingine zozote ambayo wanatumia ili kuweza kuwashawishi wapiga kura. Hiyo itakuwa ndio imewekwa kipaumbele. Itakuwa imeonyeshana wananchi ama wapiga kura wa Mumboni wana akili ya juu sana, na wanaweza kaa chini na waache watu wa dance tu, na baada ya kudance kwa siasa, au waamue kivyao, huyu ndio kiongozi ambaye tunataka. Hiyo ndio mimi naweza fikiria, na itakuwa pia ni njia ya kama referendum kusema sisi kama wananchi hii ndio tunafikiria inafaa kuliko ile mambo yote ambayo mmekuja hapa kushinda mkitusukumia kwa lazima ama kwa kutushawishi tufanye vitu ambayo sisi maybe hatuiamini. Kwa hivyo, hata mimi nangojea nione results zitakuwaje, kwa sababu hiyo results zitanisaidia mimi kama pia expert kwa mambo ya politics, nitakuwa nimejua ni message gani ambaye wananchi wa Mumboni wametuambia sisi kama chama.